Mashahidi wa Yesu ndio wanaojua maneno Yesu aliyokuwa anaongea wakati anatembea nao. Mashahidi wa Yesu ndio wanaojua Yesu alichokuwa anakifanya physically. Physically. Alichokuwa anakifanya physically. Walipokuwa kwenye harusi wakatindikiwa na divai, Mariamu akawaambia hivi, nendeni kwa Yesu, lolote atakalowaambia fanyeni. Aha. Waende kwa Yesu, lolote atakalowaambia Yesu, umeelewa, wafanye. Kumbe ukienda kwa Yesu uwe tayari kuambiwa lolote. Ukienda kwa Yesu uwe tayari kuambiwa lolote. Lakini wahubiri wanasema ukienda kwa Yesu omba lolote, yani unaomba, yani wewe ndio unaomba. Yesu usiniambie hili, usiniambie nimtoe Isaka. Niambie nitoe sadaka hii. Usiniambie aina ya sadaka, usinipangie aina ya maombi. Na uta mtu anaomba, sisi kwenye uamsho huwa hatukemei, hatuvunji mkuu wa anga. Sababu toka wameanza kumvunja hajawahi kuvunjika wala kwenda kulazwa bodi kwamba ana majeraha ya warokore. Kwa sisi kwenye uamsho hatumvunjagi mkuu wa anga. Sasa hilo ni neno ambalo Yesu amelisema, lolote atakalowaambia fanyeni. Lakini wao ukishamwambia kesho yake anakupigia simu anakuambia, nimemwombea paka na nimevunja mkuu wa anga, paka anaendelea vizuri. Manake amekataa wewe usimwambie lolote. Kwa nini? Yani warokore ni watu ambao hawako tayari kuambiwa lolote kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Ila wanataka Yesu awaambie wanayotaka wao. Ndio maana divai ikitindika haiji. Hayo yalifanywa na mashahidi wa Yesu. Sasa angalia, hawa watu waliuawa. Nitakwambia kwa nini waliuawa. Hawa mashahidi wa Yesu waliuawaga. Mashahidi wa Yesu waliuawaga. Mashahidi wa Yesu. Nitakwambia sababu. Hawa tulionao leo ni akina nani? Wakabaki wahubiri. Wakabaki wahubiri. Sasa twende uweze kuelewa. Haya makanisa unayoyaona duniani sio mashahidi wa Yesu. Yaani sikiliza. Haya makanisa ya Kipentekoste yote unayoyaona haya, acha basi Romani na Wasabato, maana pengine hao ulishaga waacha zamani ukasema wako nje. Sasa mimi nakwambia habari za hawa wa Pentekoste. Iko hivi. Wapentekoste wote unaowaona wewe sio mashahidi wa Yesu, ila ni wahubiri. Sio mashahidi wa Yesu, ila ni wahubiri. Hawa Pentekoste unaowaona wewe leo ni wahubiri, sio mashahidi wa Yesu. Sasa Yesu hakuwahi kutuma wahubiri katika maisha yake yote. Yesu hakuwahi kutuma wahubiri. Ndio maana anasema hivi, Yesu akawatuma wawili wawili, akaweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie. Yesu akawatuma wawili wawili wamtangulie katika kijiji alichotaka kwenda. Kwa hiyo wale watu walikuwa watangulizi, kwa maana ya kwamba wawe mashahidi wa mambo Yesu anayotaka kuja kuyafanya kwenye hicho kijiji. Lakini hakuwa na dhana kwamba wakahubiri. Yesu hakuwahi kutuma wahubiri. Maana shahidi ni mtu aliyemuona Yesu, ndiyo shahidi. Kwa anapoongea anaongea mambo aliyoyaona kwa Yesu. Sasa mchungaji wako ni shahidi wa Yesu, amekutana naye wapi? Yaani wewe mchungaji wako amekutana na Yesu wapi? Yaani mchungaji wako amemuona Yesu wapi mpaka kwa sababu mchungaji wako bila Biblia hawezi kuhubiri. Kwa hiyo mchungaji wako anatumia, ngoja nikuonyeshe mchungaji wako anavyokuhubiriaga Injili. Ngoja nikuonyeshe. Yesu, Sauli alipokuwa anaenda Damascus, Sauli alipokuwa anaenda Damascus akakutana na Yesu njiani. Akamwambia, Sauli, mbona unaniuzi? Sauli akamuuliza Yesu, Wewe ni nani Bwana ninayekuuzi? Yesu akamwambia, mimi ni Yesu Mnazareti unayeniuzi. Kwa hiyo nenda kwa Anania, atakwambia kupasayo kufanya. Huyu Anania alikuwa anaishi na Yesu kabla Yesu hajafa, alikuwa anaishi na Anania pia katika wale watu ambao alikuwa nao Yesu kwenye mission. Sasa sikiliza, katika Injili inayohubiriwa, mchungaji wako anachukua Biblia, anatafuta andiko ambalo Mathayo, Paulo anasimulia alivyokutana na Yesu katika ile Matendo ya Mitume sura ya 9. Paulo anasimulia alivyokutana na Yesu. Yale masimulizi ndo mchungaji wako anayasoma, anakuhubiria wewe. Lakini mchungaji wako hajawahi kwenda Damascus akakutana na Yesu njiani. Yaani mchungaji wako wewe hajawahi kwenda Damascus kama Sauli, ili mchungaji wako aje akwambie wewe mambo aliyokutana na Yesu, Yesu akamwambia. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hiyo ndicho kipengele. Mchungaji wako ni mhubiri lakini sio shahidi, maki hajawahi kumuona Yesu, ni mhubiri. Sasa sikiliza vizuri. Na ili mchungaji ahubiri vizuri, amepelekwa chuo cha Biblia ili aelezee vizuri. Mchungaji wako amepelekwa chuo cha Biblia ili Biblia imfundishe kuhubiri vizuri. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hiyo chuo cha Biblia kinamfanya mchungaji awe mhubiri, awe mhubiri. Chuo cha Biblia kimemfanya mchungaji wako awe mhubiri, kwa sababu Yesu ukionana naye, kile ulichokiona kwake ndicho unachowaambia watu. Kama Yesu hujaonana naye, itabidi ukawaulize walimu wa theolojia kwamba nataka nikaongea habari za Yesu, nitaanzia wapi? Maana mimi sijawahi kumuona, sijawahi kumsikia. Kwa hiyo nikienda kwa watu nitawaambia nini? Inabidi sasa wao wakupe protocol za ualimu kwamba unapoenda kuongea habari za Yesu unaanza na introduction, unakuja main body, unakuja conclusion, unaita watu wa kuombea, afu unawaambia Yesu anaponya. Ambapo wakati Yesu alikuwa anaongea alikuwa hatumii hiyo protocol. Wakati Yesu anaongea alikuwa hatumii hiyo protocol kwamba baada ya mahubiri Yesu alikuwa anaita watu wa kuombea. Alikuwa hana.